Bora ukabidhi kabisa bendera kwa vijana wetu watatu ambao watashiriki mwaka huu, na kuombeni msogee hapa kwa ajili ya kukabidhiwa bendera, lakini pia naomba meza kuu mshiriki pamoja na mheshimiwa kumpa kampani. Lakini pia katika maneno mazuri ambayo Mheshimiwa Mufti mgeni wetu rasmi leo ametueleza na tutayachukia kuyafanyia kazi katika zawadi, wazazi wasisahauliwe. Kwa hakika Mheshimiwa Mufti tunalichukua hilo kulifanyia kazi, lakini upande wa walimu alhamdulillah, taasisi ya Al-Hikma takriban kwa miaka mitatu mfululizo ikimpa mshindi wa kwanza zawadi, wa pili, wa tatu, na mwalimu wake anapata zawadi. Na hii ni kuanzia juzuu 1, juzuu 3, juzuu 5, juzuu 10, 15 na 20. Hii ni kuanzia mwaka juzi, mwaka jana, na inshallah mwaka huu itafanyika. Hiyo ya wazazi tunaibeba, tutaifanyia kazi. Lakini pia ndugu yetu mwenyekiti wa taasisi ya Peace Travel ambao wanasafirisha umra na hija na tiketi mbalimbali za ndege, ndugu yako kijana wako Zulfikar Osman yupo humu ndani, ni katika wadhamini. Amevutiwa mashallah na usomaji wa kijana ambaye amesoma hapa kupitia kiraa cha Nafi, riwaya ya Warshi Abdurrahim. Anasema pamoja na udhamini wao waliotoa kwa ajili ya mashindano ya mwaka huu, lakini pia wanaongeza kijana huyu, watamsafirisha kwenda kutekeleza ibada ya umra. Takbir! Na kuombeni sasa vijana mje mchukue bendera hapa kwa ajili ya kupeperusha bendera, na tukianza na mwakilishi wa Tanzania Bara. Mwakilishi wa Tanzania Bara, na kuomba usogee hapa kwa ajili ya kuchukua bendera kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Afuataye ni mwakilishi kutoka Tanzania Visiwani Zanzibar. Mwakilishi kutoka Tanzania Visiwani Zanzibar, na yeye pia asogee hapa. Simama kule mwisho hapo. Pia mwakilishi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation Abdurrahim, na wewe sogea hapa uje uchukue bendera. Changamka upesi upesi. Mheshimiwa Mufti anakubali kwamba mwaka huu vionjo vingi. Aya, nakuombeni nyinyi wawili sogeeni hapa chini hapo, simameni chini kwa pamoja, mwe watatu, mnyenyue bendera juu, waandishi wa habari wapate kuchukua tukio hilo. Hawa ndio wawakilishi wetu ambao watatuwakilisha Tanzania Bara Visiwani na Al-Hikma Foundation katika mashindano makubwa ya Afrika tarehe 9 mwezi wa 4 2023 katika uwanja wa Uhuru, shamba la Bibi. Asanteni sana waandishi wa habari, Allah akulipeni kheri, akuhifadhini, muendelee kuwepo kuturipotia matukio haya. Tukio la mwisho ambalo tunaenda nalo sasa ni tukio la uzinduzi rasmi wa mashindano yenyewe. Yote yalikuwa ni kionjo tu, lakini sasa hivi mheshimiwa mgeni rasmi unaenda kuzindua, na uzinduzi wetu ni uzinduzi wa kidigitali. Ametuambia Chief Jaji hapa kwamba dunia imebadilika. Zamani walikuwa wanahukumu kupitia msahafu moja kwa moja, siku hizi wanahukumu kupitia screen. Na sisi siku hizi hakuna kufungua vitambaa wala kukata utepe, ni kiasi cha kubofya tu, halafu na kitu kinaitika, na screen itakayotumika ni hiyo ambayo mnaiona hapo mbele. Tunaomba sasa, mimi nitahesabu 1 mpaka 3, na kuomba mheshimiwa, nitahesabu 1 mpaka 3, aywa, ili aone pale kwenye screen. Naam, ni kiasi cha kubofya tu, kugusa tap, ukigusa kila kitu kinakuwa. Nitaanza kuhesabu 1, 2, 3.
3, 2, 1. Kuruka.
Karuka kwa maharage chunguni ndiyo kuiva kwake. Na hatimaye mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu Afrika yamezinduliwa na mgeni rasmi Sheikh Mkuu Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali, Allah amhifadhi. Leo tarehe 4 mwezi wa 3 2023. Huwezi kufika 10 kama hujaanza na moja. Kwa uzinduzi huu ndiyo safari ya kuelekea mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu Afrika yatakayofanyika tarehe 9 mwezi wa 4 2023 ndani ya uwanja wa Uhuru. Nasema hivi, mwenye watu hahitaji kioo kujikagua. Allah ana watu, watu wake ni watu wa Qur'an.
Takbir! Takbir! Jamaa changamkeni, takbir! Namna hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru sana, Allah akulipe kheri kukubali mwaliko wetu. Tunaomba ukae kwenye kiti sasa. Alhamdulillah, mashindano ya kuhifadhi Qur'ani tukufu makubwa zaidi ya Afrika yatakayofanyika tarehe 29 mwezi wa 4 katika uwanja wa Uhuru Shamba la Bibi rasmi yamezinduliwa leo katika ukumbi huu wa hoteli ya Kilimanjaro katika jiji hili la Dar es Salaam na Mheshimiwa Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samahat Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali wa Mbwana. Tunatoa shukurani za dhati kwake, na sasa hivi ni tukio la dua, dua pamoja na shukurani ya hadhara yetu hii. Halafu baada ya hapo tutaenda sasa kuburudisha matumbo yetu na vinywa vyetu. Tutaenda burudisha matumbo yetu na vinywa vyetu. Na mimi nimesema mpunyenye wali. Wali ni chakula kitamu. Watu wenye diet leo wao wameziacha nyumbani. Leo ni siku ya kujimwaga. Diet haiharibiki kwa siku moja na kwa masaa machache tu. Jimwage na chakula kitamu kilichopo ndani ya ukumbi huu, halafu inshallah baada ya hapo ukitoka utaenda kufuata diet. Sheikh Talib Ahmad Ibn Abdullah falyatafadhal mashkuran majura, shukrani pamoja na dua inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Awali ya yote, kama tulivyoambiwa, ni shukurani pamoja na dua. Sahibu al-maqam Samahatu Sheikh Mufti ad-Diyar Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana, shukrani za dhati kwako, shukrani ambazo hazina kifani kwa wingi wake. Umetufundisha na unaendelea kutufundisha mengi. Katika hayo, hili ulilozungumza sasa hivi hapa, ukatupa mwongozo kwa nchi nzima. Kwa hivi umeonesha kama wewe ni qaid wa uhakika kabisa. Tunakuona katika shughuli mbalimbali mpaka za wanyonge, za maskini na mafukara unahudhuria. Jazakallah khair. Sheikh, inshallah Mwenyezi Mungu akupe jannatu naim na jannatu firdaus. Shukrani za dhati Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdali, umefanya kazi kubwa, sio Tanzania, ulimwenguni. Mimi nilikutana na mtu mmoja akanionyesha picha ya ule uwanja wa Mkapa ulivyojaa, nilikwenda nchi za nje. Akasema mimi nimedhani hii ni maidani ya Kuratul Qadam, kuna Kuratul Qadam, kadhani kwamba ni mpira tena Yanga na Simba, lakini naambiwa ni mashindano ya Qur'ani yamefunika kuliko hiyo Yanga na Simba, maana viwanja vyote viwili. Kwa hivyo fadhila kubwa kwa mufti, kwako waandalizi, shukran, shukra kubwa sana. Mnaipandisha Qur'ani kila mwaka inazidi kwenda juu. Sasa hatuna shida sisi ya maimamu misikitini wala wapi wala wapi wala wapi, kisema ndio tunakwenda. Shukran meza ya majaji, nyie ndio mnatufundisha fasahat wal balaghat wal maani wal mantiq, vitu vyote. Sheikh Abdallah na wenzako na Sheikh Abdul Mannan.
Qiraa hizo zamani si tukisoma kwa qiraa moja, sasa tunasoma qiraa 10 zote. Mwenyezi Mungu inshallah Subhanahu wa Ta'ala atakulipeni kila la kheri na mleta mafundisho yalikuwa mazuri. Shukran kwa Sheikh Walidi, Sheikh Ali, Sheikh Abdullah kwa niaba ya haia, mashekhe wengine kule Sheikh Kaporo na mashekhe walikuwa na meza nyuma, hatuwezi kuwamaliza wote kwa majina, lakini kuja na mkahudhuria hii inatufundisha na inafundisha vizazi vyetu ambao wanatuona hapa sasa hivi, na wao watakuwa yatasabaquna fil khairat wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, mpaka mwisho wa aya. Shukran kwa waandishi wa habari ambayo mnarusha matukio haya. Zamani kulikuwa hakuna muamko mkubwa wa dini na sala na Qur'ani. Sasa tunaona hata misikitini, kwa sababu wanaona katika habari kama hizi vijana wengi zaidi kuliko wazee. Kwa mwamko huu mnapeleka habari hizi za kheri, msidhani hivi hivi, na nyie mna fungu makubwa mnayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siwezi kuwamaliza watu wote, wote waliohudhuria tunawashukuru, lakini kubwa zaidi kudumisha na kuendeleza haya tulioambiwa na mzee wetu, kipenzi wetu, kiongozi wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana. Haya yatatusaidia duniani na akhera. Sisi tumeona Uturuki, tumeisikia, bali tumeona na sehemu nyingine mbalimbali. Kwa hivyo hatuna haja ya kuwataja hayo, lakini tuzingatie, tuyafanyie kazi. Mimi nimalizie hapa, muda umekwenda. Na wanaosema idha hadhara at-ta'am saqata al-kalam, au sio mashekh? Na wengine bil kafi wal khamsa, ukihudhuria hapana maneno tena. Kwa hivyo alhamdulillah rabbil alamin, sallallahu wasallim wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma ya sarikh almustasrikhin, ya ghiyath almustaghithin, ya mufarrij kurabil makrubin, qad tara makanana wa ta'rif halana wa la yakhfa alayka shay'un min amrina, hasbuka min su'alina ilmuka bihalina, najjina min alhammi wal ghammi wal karbi alazim. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina, كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.